Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius. Karibuni sana kwenye tutorial ya leo. Na leo tuko ufunguo wa A, nyimbo ya Minister BOAZ DANKEN, UJULIKANE. A, the major scale of A, we have this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and back to 1. Sawa? So hebu tuangalie huu wimbo tuanzie kwenye.
Mikono yako namna hii.
Sawa?
Ndio Bwana, ndio. Ujulikane
Sawa, intro inaishia hapo. So we have this diminished idea ambayo inaanza. Okay, so leading melody, then hiyo diminish chromatic, shuka hapo, sawa. Huku unaanzia flat 5 4 kwenda 3, alafu unaenda 1 over 5, sawa. Then unaenda 6 ambayo ni dominant seventh, sawa. Kuna hiyo melody, sawa. Then unafanya so 2 ambayo ni sharp 9 flat 5 chord B, 2 kwenda 3 1 over 3 A over C sharp, then 4 ambayo ni minus 6 D minus 6 kwenda 1 over 5 ambayo ni A over 5 yako, alafu unafanya 2 2 ambayo ni dominant, ni pia ni 13 chord B13, alafu unafanya 6 7 6 ambayo ni 4 over 6 D over 6 yako kwenda 7 kurudi 1. Sawa. Nafanya arpeggio ya hii suspended chord ambayo ni A2. Sawa. Then saxophone inaanza ujulikane, alafu nafanya kwa sababu chord inabaki hapo hapo 1. Sawa. So nafanya hiyo idea nadhani tunaifahamu ambayo ni huku ni sawa, unakuwa umehold A. So ujulikane, sawa. Then unaenda 6 ujulikane, 6 yako ni A over your 6 chord, kwenda 7 ambayo ni E over A flat, kurudi 1, 1 yako ni A major. So ujulikane mara ya pili ile ujulikane, alafu kwenda 4, sawa, ambayo inakuwa ni 1 2 2 yangu ni G over 2 kwenda 3 ambayo ni A over C sharp, ama unaweza kufanya this chord C sharp diminished kwenda D major 9, sawa. Tena alafu unafanya 6 yako ambayo ni dominant seventh F sharp, F sharp major unaongeza na dominant seventh flat 7 ya kwenye F sharp. Okay, sasa hiyo unaweza kuwa unaifanya hivyo ama kwenye inversion ama ukafanya ile melody kwenda 2, sawa. Na mimi nimeiapproach hii kwa hiyo chromatic idea, sawa. Nategemea na timing tu, ni wewe unaweza ukaamua. Okay, but also unaweza ukaifanya hii chord ikiwa na hiyo diminish ya flat 2. Huu ni 2 flat 2, unatengeneza diminished seventh.
Ikiwa kwenye inversions tofauti tofauti. Same chord kwenda 2 yako ambayo ni B minor 7 ama B sharp 9. Nikiweka hii note tu inabadilisha maana. Sawa? So sawa, sasa kwenye intro akifanya saxophone, wakishafanya pa da ta ta, then ujulikane one, So hiyo ni 2 3 kwenda 4 ambayo ni ile D minor 6. Alafu wana hit 1 over 5, 1 yangu ni A over 5, au naweza nikaishika hivi au hivi versions. Sawa, alafu unaenda 2 2 alafu 6 7 kurudi. Sawa. So hapo ndipo ambapo mwimbaji anaanza kuimba. Okay? So sawa.
Mikono yako namna hii.
Sawa, 6
Ndio Bwana, ndio.
then mwimbaji
Ujulikane muhamisha milima, ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane,
sawa.
ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane, ujulikane muhamisha milima, ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane, ujulikane muhamisha milima, ujulikane.
Sawa. Alafu sawa. Minister Boaz akiingia kunakuwa na hiyo ujulikane mtenda mimi nafanya. Sasa hivi ndio vitu naanza kukupa. Okay, so kwenye one yako, kwa sababu progression unabaki sana hapo kwenye one chord. So option ya kwanza nafanya hii ambayo nadhani hii nimekuwa nafanya muda mrefu sana. A ikiwa kwenye hiyo inversion, you drop these two, alafu una drop tena hizo mbili kurudi A. Ha? Left hand tena. So ujulikane tena miujiza, ujulikane. Sawa, hiyo ni option ya kwanza. Option ya pili kwenye hiyo hiyo one chord, unaweza ukawa unafanya this two ambayo ni diminished, B diminished. Sawa, B major minor diminish. Alafu hiyo unaileta tu hapa kurudi 1. Unacheza tu around hizo kodi mbili, au B ikiwa ni minor chord. So ujulikane mtenda miujiza, ujulikane. Unaweza kuwa unacheza na diminish na hiyo minor. Sawa. Alafu nimefanya kwenda 6. Sawa, nimepita 3 3 chord ambayo ni dominant seventh on the left hand, C sharp. Alafu hiyo ni melody tu. Kwenda 6 ambayo ni F sharp minor 7, A over F sharp, kwenda 7 kurudi 1. Sasa kwenye 3 ni either ufanye hivyo ama ufanye this chord. Sorry, this chord kwenda 6. Okay. Alafu 7 1 ujulikane, then 2 3 2 3 ujulikane, zile zile chord. Alafu nimefanya passing chord fulani this time around, badala ya kufanya ile dominant seventh ya F sharp kwenda 2, nimefanya this passing chord. Sawa.
So kwenda hapo. So nimefanya on the left hand. Sawa, hizo ni 1 2 3 4 movements. Sawa. So nina hiyo, nina hiyo. Rudi tena kwenye ile ya kwanza, alafu nafanya hii tritone kwenda 2. Alafu right hand nina grace note tena, so together. Hiyo ni melody ya wimbo ujulikane kwenda 2. Alafu Yesu, sawa, nafanya ambayo ni 4 minor. So 3, hiyo ni melody 1 over 5. Alafu kwenye 2 this time around nafanya okay, ile ile 13 chord niliyokupa mara ya kwanza, but this time around I approach kutokea nyuma, hasa hii triad ambayo ni A flat minor triad, nairudisha nyuma inakuwa ni G minor triad kwenda F sharp minor triad. So naanzia F sharp minor triad kwenda 2 kwenda 5 1 5, ujulikane 5 ambayo ni 4 over 5. So ujulikane mtenda miujiza, ujulikane 6, ujulikane muhamisha milima, ujulikane, then 2 3, ujulikane uko peke yako, ujulikane. Sawa, nimefanya hiyo. Yesu, so Yesu ujulikane, wewe ni Mungu, ujulikane. Sawa. Akirudia mara pili, ujulikane muhamisha milima, ujulikane, ujulikane, kwenda 6, ile passing chord ya 3 kwenda 6, tenda miujiza 7 1, ujulikane, alafu wanafanya pa pa pa, ile rhythm, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, parata, sawa, parata kama intro, sawa, parata. Sasa kilichobadilika saizi wakifanya 1 over 5 2, alafu wanafanya 6 7, wanakata, alafu wanafanya ni 1 2 3 4 5, hii ni 4 over 5. 4 yangu ni D major at 2 over 5 ambayo inatengeneza E sasa. Kurudi 1. Wimbo unakuwa umeanza. So hebu tuanzie hapo kwa Mr. BOAZ.
Ujulikane muhamisha milima, ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane, ujulikane muhamisha milima, ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane,
Sawa, 6 7 1. Sawa. 6 hapo.
ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni ujulikane, ujulikane muhamisha milima, ujulikane,
Alafu 6 7 wanakata 5 over 5 6.
ujulikane mtenda miujiza, ujulikane, ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu,
Sawa.
ujulikane muhamisha milima.
Sasa okay, hapo mwanzo ujulikane muhamishami, nafanya zile sawa, ni ile B diminished 1 B diminished ikiwa kwenye inversion hiyo kurudi 1. So ujulikane muhamishami, ujulikane. Sawa.
Zile tu au ile 3 kwenda 6 sababu inakuwa imeenda 6. So 6 7 alafu 2, hiyo nimefanya kwenye 5 2 1 kwenda 5. UJULIKANE. Sawa, of course progression ndio hiyo hiyo. Sawa.
Twakutukuza
Sawa. Hapo ni mabadiliko tu ya rhythm sana sana, okay, but also kwenye ile 6 unaweza ukawa unafanya ile diminish over your F sharp. Sawa. Sawa, ya mwisho wanapiga ile arrangement ya intro hapo, alafu hapo. Sawa, so hicho ni kitu ambacho kina happen mara nyingi. Hebu tumalizie part ya mwisho, inajirudia rudia tu, kile kipande cha uinuliwe, na, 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 uinuliwe Yesu, uinuliwe, wewe ni Mungu, uinuliwe, kinakuwa kinajirudia. Unakumbuka? Tena. So inakuwa inajirudia tu hivyo hivyo, tunainama. Sawa, ile passing chord. Sawa, hizo ni very normal. 2 3 4 passing chord. Tunainama Yesu 2 this time around. Tunainama. Sawa, tunainama. Sawa, unaweza ukafanya hivyo. Tunainama, sawa. Nama mtenda miujiza. Sasa hii inabadilika rhythm. Unaweza ukawa unaibadilisha wewe mwenyewe. Au napenda sana hiyo touch. Okay. So guys, I hope kuna vitu umejifunza through this tutorial. Yeah, I know imekuwa ni chap chap, lakini I guess kuna vitu umevipata. Usiache kusubscribe this account. Tutaendelea kujifunza nyimbo zingine zaidi. Alika marafiki, lakini pia share these clips ili tuendelee kukua pamoja. Till next time guys, I'll see you and God bless you.